Wakati huu tunapoenda kujifunza neno la Mungu, and it shall come from the book of Revelation, Ufunuo wa Yohana 11, Revelation 11 1 to 12, lakini tutaenda mstari kwa mstari. Bwana yetu asifiwe, because ni kujifunza, si kuhubiri. And the title it is The Two Witnesses, and the main thing tunataka kujua hao ni nani, who are they? Lengo lao ilikuwa ni lipi? Lengo lao ni lipi? Bwana yetu asifiwe. Tusomewe mstari wa kwanza.
A reed was then given to me, shaped like a staff, and I was told, "Rise up and measure the sanctuary of God and the altar of incense, and number those who worship there."
Bwana yetu asifiwe. Ni Yohana hapa anaambiwa na malaika, ama wakati alikuwa anaonyeshwa what will happen, akaambiwa, "Rise and measure the temple." Mwathani agocwo. What is the temple? What does the temple represent? Mwathani agocwo. Because John is talking kuhusu the end times. Mwathani agocwo. And the end times hutakuwa na temple but the church. Mwathani agocwo. That's why the temple here is used to represent the church. Mwathani agocwo. Because during those times temple was one. Mwathani agocwo. It was one. The rest it was synagogue. Mwathani agocwo.
Amen.
That's why anaambiwa enda, nenda upime. Mwathani agocwo.
Amen.
The church, the believers. Mwathani agocwo.
Amen.
And count the worshippers. Altar represents those serve at the altar. Mwathani agocwo.
Amen.
Those serve at the altar, the preachers. And worshippers. Mwathani agocwo.
Amen.
They represent, count the temple of God and the altar. The congregation, the temple, the altar, those serve then. Verse 2.
But leave out of your measuring the court outside the sanctuary of God, omit that, for it is given over the Gentiles, it is the nations, and they will trample the holy city under foot for 42 months, 3.5 years.
Mwathani agocwo.
Amen.
Akaambiwa, don't measure the courtyard. Kwa nini? Because imejaa the nation. During the time ya Musa, kanisa ama the temple ilikuwa inaenda ikigawanywa from inside, kulikuwa na Holy of Holies, the holy, alafu tunaenda hivyo hadi inafika wale walikuwa wanasafiri na Israelites wako wanaruhusiwa kuingia ndani ya kanisa, lakini walikuwa wanaruhusiwa kuingia katika uwanja. Mwathani agocwo.
Amen.
Lakini wako wanaruhusiwa kuingia ndani ya hema, lakini katika ua walikuwa wanaingia.
Mwathani agocwo.
Amen.
This time, wakati huu ni ya kwamba watu wameruhusiwa kuingia. Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩkĩo Biblia inasema wacha he handũ wega wacha ngano na thawani ciakwa cikũre hamwe. Mwathani agocwo.
Amen.
Wakati huu watu wameingia sana katika kanisa and they are not real, wanajifanya ni Wakristo. Mwathani agocwo.
Amen.
But they are not. That's why anaambiwa leave them, anaambiwa don't, usinyoshe the coffin. Kwa nini? Kuna watu wengi ambao wanajifanya ni Wakristo lakini they are not. Mwathani agocwo.
Amen.
Na hapa things are happening. Nenda siku hizi what John said it is happening. Mwathani agocwo.
Amen.
Unapata watu wanajifanya Wakristo na wakitoka wanaenda kuli kwa miungu mingine. They go and worship the other gods, not the true God. Mwathani agocwo.
Amen.
But every Sunday wanaingia katika kanisa. Kwa hivyo ndio wanaambiwa mataifa wanaruhusiwa kuingia katika kanisa, but they are the nation. Mwathani agocwo. They are not the chosen one, but they are mataifa wanaingia tu. Mwathani agocwo.
Amen.
Lakini anasema they will occupy that place for how many days?
For 42 months, which is 3.5 years.
That is 100, 1250 days. Verse 3.
And I will grant the power of the prophecy to my two witnesses for 100 and for 1260, which is 42 months, 42 months, 3.5 years, dressed in sackcloth.
Bwana yetu asifiwe.
Amen.
And God will send his two witnesses for 42 months. Mwathani agocwo.
Amen.
42 Months.
Months.
Tujajua ati watazaliwa, but he said, kwa hivyo wako. Mwathani agocwo.
Amen.
We are trying to understand how ni nani and what their mission ni gani. Mwathani agocwo.
Amen.
Lakini tumeambiwa Mungu atawatuma two witnesses for 42 months. Tujajua watakuwa na miaka mingapi, lakini tunaambiwa watakuwa wamevalia mavazi ya magunia. Mwathani agocwo.
Amen.
Watakuwa wamevalia mavazi.
Na magunia.
Swali langu ni je, watakuwa wametoka wapi? Hao ni nani? Mwathani agocwo.
Amen.
Hao ni nani? Wametoka wapi? Why watakuwa kwa miaka 3 na nusu they will hear witness preach. Mwathani agocwo. Why 42 months or 3.5 years? Mwathani agocwo.
Amen.
The number, remember, during the time of Elijah, Elijah alifunga mbingu ama hukunyesha kwa muda wa miaka mingapi? 3 na nusu. Mwathani agocwo.
Amen.
For 3.5 years. And here atakuwa prophesy for 3.5 years. And during the time of Elijah, kukuwa kuzuri. Mwathani agocwo.
Amen.
Because it was drought. So this number, hii number, kuna wakati tulikuwa tumefunzwa about numbers. Mwathani agocwo.
Amen.
So we can say this number, 3.5, Is not a good number. It is incompletion. Mwathani agocwo. Incompletion because it is the half, ni nusu ya saba, na saba ina represent completion, fullness, perfection. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And here, so a half that number means incompletion, imperfection, and evil. Mwathani agocwo. That's why ukisoma you can see that number inainsistiwa sana. 12 days. Mwathani agocwo.
Amen.
It is 3.5 years ya shida. So the number there represents imperfection, incompletion, ama evil. Tuendelee verse 4.
These witnesses are the two olive trees and the two lampstands which stand. These two witnesses are the two olive trees and the two lampstands which stand before the Lord of the earth.
So these two witnesses are lampstands. So they are the light. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mwangaza wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. They are just like the world. Kwa sababu dunia imejaa nini? Uovu. And they are trying what to do. And the evil inaletwa, kwa hivyo kupata kwina riũa ndani ya wote.
Amen.
That's why they are trying to light the world. That's why wanafananishwa na mwanga ama the taa. Ehe. Verse 5.
And if anyone attempts to destroy them, fire pours from their mouth and consumes their enemies. If anyone tries to attempt to harm them, that he is doomed to be slain.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo those two men will have the fire. And fire, kwa hivyo ukijaribu kuwapiga waongee maneno, moto inatoka. Mwathani agocwo. They will produce fire with their mouth. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo people will try kuzima taa yao. Mwathani agocwo.
Amen.
Ndio maana tumeambiwa watakuwa mwanga. So people are trying kupiga ile mwanga iache kuwaka. Mwathani agocwo. No tondũ rĩothe riri ũtheri ũyũ ũkanjia kũmacina. Handũ mahore rĩ, andũ arĩa makahĩa. Mwathani agocwo. Kwa hivyo wataua watu wengi sana. Trying to light the world, people will die. Those who will try to harm them, they will die. So, in those tunaonyesha ya kwamba at the end time, wenye watakuwa wakimwamini Mungu, they will suffer a lot. Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũũkĩra kuwaka kueneza nuru ya Mungu, wanapigwa na Yesu. Mwathani agocwo.
Amen.
Wanapigwa wafanye nini? Wazidi. But God amewapa ile nguvu, the power ya kwamba if anyone tries to harm them, Mwathani agocwo.
Amen.
During 3.5 years yenye wamepewa, those people will die. Mwathani agocwo.
Amen.
The fire will consume them. Mwathani agocwo.
Amen.
So here we are, tunaonyeshwa Some of their character. And in the Bible kuna mtu aliitisha moto kutoka juu. Mwathani agocwo.
Amen.
Nani?
Elijah.
Elijah. Mwathani agocwo.
Amen.
That is the book of Second Kings. Second Kings chapter 1 verse 10. Hebu tusome Second Kings. Second Kings chapter 1 verse 10.
Elijah said to the captain of 50, "If I am a man of God, then let fire come down from heaven and consume you and your 50." And fire fell from heaven and consumed him and his 50.
Tusomewe Jeremia 5:14. Jeremia 5:14.
Therefore, thus says the Lord of God, thus says the Lord God of hosts, because you the people have spoken this word, behold, I will make my word fire in your mouth, and Jeremiah and his people who, sorry. Therefore, thus says the Lord God of hosts, because you the people have spoken this word, behold, I will make my word fire in your mouth, Jeremiah, and his people, and it will devour them.
Bwana yetu asifiwe.
Amen.
Therefore, this is what the Lord God of heaven's army says. Because the people are talking like this, my message will flame out of the mouth and burn the people like kindling wood. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hiyo watachomwa kama nini? Kama kuni. Watachomeka kama kuni. Mwathani agocwo.
Amen.
Sasa mimi nataka kusema ya kwamba those who will try to harm his two messengers makahĩa ta ngũ. Mwathani agocwo.
Amen.
Magakorwo ngũ just like Elijah did. Mwathani agocwo.
Amen.
Niambie kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kama venye nimesema, wacha moto kutoka juu ushuke uchome. Mwathani agocwo.
Amen.
Therefore, these people, kwa hivyo kwa mmoja ama they have the character of Prophet Elijah. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo tumeona someone ama mmoja ama wote wawili, they will have the character of John of Elijah. Verse, tuendelee verse, turudi kitabu chetu cha Ufunuo, some verse 6.
These two witnesses have power to shut up the sky, that so that no rain may fall during the days of the prophesying, their predictions of events relating to Christ's kingdom and speedy triumph, and they also have power to turn the waters into blood, and to smite and to scourge the earth with all manner of plagues as often as they choose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So they will shut up the sky. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo kutakuwa kukinyesha for 3.5 years. So this again inasuit nani?
Elijah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because they will shut the heavens. Kutanyesha. So drought will be the order of the day.
So evil will catch up with people. Mwathani agocwo.
Amen.
Andũ hĩndĩ ĩrĩa andũ nĩ mahũta.